Zangu, baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hisani yake ametuwezesha kukutana hapa muda huu baada ya swala ya Ijumaa na kwa tukio la muhimu, tukio la ndoa, tukiwa kama mashahidi, na kadhalika baada ya kutakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma. Tutakuwa na ratiba fupi tu katika jambo letu hili. Ratiba ni kwamba tutaanza na Fatha, kisha baada ya hapo tutasoma Qur'ani matarasa, na kisha baada ya hapo itakuwa ni ufungishaji wa ndoa, na hatua ya nne itakuwa ni nasaha ya ndoa, na baada ya hapo itakuwa ni dua, na hatua ya mwisho itakuwa ni karamu kwa waandazi wa shughuli hii. Hivyo bila kupoteza muda, nachukua nafasi hii kumkaribisha Imam Sheikh Khadija aweze kupiga Fatha. Na baada ya hapo nachukua nafasi hii kumkaribisha kwa niaba yake Ustadh Musa kwa ajili ya Fatha na dua, kisha tusome Qur'ani kwa pamoja, Suratul Asr. Sheikh Musa, karibu kwa dua.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة نور محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله إننا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة. يسر أمورنا أمور الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم صل لنا ممن نريد ونجنا ممن نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا عزيز يا غفار. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Tusome kwa pamoja sote Suratul Asr mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sasa hivi khutba ni nikahi. Mashahidi, naomba taarifa ya ndoa iandaliwe vizuri, shahidi wa mume na shahidi wa mke.
بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ama khutba ya ndoa kama ilivyokuja kwa Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amehalalisha ndoa na amejalia ndoa kuwa ni sunna katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika ameandaa thawabu kubwa na tele kabisa katika ndoa, na ameharamisha kukaa nje ya ndoa ubibi na ubwana, na ameahidi adhabu kali juu ya watu wa namna hiyo. Fanaudhu billahi min dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama alivyokuwa akisema Nabii wetu Muhammad katika ndoa, akinukuu maneno ya Allah, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anasema, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msife bali mfe isipokuwa ilhali wewe nyinyi ni Waislamu. Kwa maana Muislamu afe ilhali ana ndoa, sio afe hali ya kuwa ana zina, ana bibi la zina, ana watoto wa zina. Inna lillahi. Allah qala taala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala akitukumbusha asili yetu sisi wanadamu, ili hali wengine wanasahau. Anasema, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Anasema enyi watu wote duniani, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na mtu mmoja, naye ni Adam alayhi salatu wasalam, na akamuumbia mkewe, yani mke wake Hawa, sio kwamba ni mwanamke wa zina, ni mke kabisa. Na baada ya kuwa amempa mke Adam kutokana na maumbile yake mwenyewe, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa, ndipo akaeleza wanamume wengi katika dunia na wanawake wengi katika dunia. Wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham, na muombeni na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamuomba kupata kizazi. Hakuna neema kubwa kama neema ya kizazi. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni mlinzi anayeangalia mfumo wa maisha yenu yote. Waqala taala, na akasema tena aya tatu aliyokuwa akipenda kuisoma Nabii wetu Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allaha wa atiu rasul, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mcheni Allah na mumche mtume wake, na mtini mtume wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waqulu qawlan sadida, na mseme maneno mazuri. Na neno la kwanza zuri ni kalima la ilaha illa Allah, hakuna afaye kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayefaa kuheshimiwa na kusema, yeye ndiye anafaa kutekelezwa pale anapotakiwa kutekeleza amri yake na kuacha makatazo yake. Anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakaye mtii Allah subhanahu wa ta'ala atafaulu kufaulu kuliko kubwa. Naye katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuingia katika ndoa na kuachana na zina. Hilo ni jambo lililo wazi kabisa, tunahutubiana kila siku. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, matendo yenu yataboreka, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni baada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kuweza kusema maneno mazuri ya kalima la ilaha illa Allah, ukaitekeleza kalima hiyo, bila shaka Allah anakusamehe madhambi yako, na ni jambo kubwa sana kusamehewa, sio hivi hivi. Anasema watiu Allah wa atiu rasula wa man yuti Allah, akaweka sharti atakayemtii Allah. Allah anakuambia oa, Allah anakuambia usizini, ukamtii Allah ukaoa kama alivyokuja kuwa bwana huyu, basi faqad faza fawzan adhima, atakuwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini wote. Lakini mtume anasema katika hadithi za kuhekimiza ibada ya ndoa kwamba tanakahu takthuru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyama, kwamba oaneni mzidi kwa wingi ili mjifaharishe siku ya Kiyama. Allah atajifakharisha kwa wingi wa ndoa, sio kwa mtume atajifakharisha kwa wingi wa ndoa zidi ya nyumba zingine. Hata huzunika pale kuona umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi wamekwenda kinyume cha ndoa, na kwa sababu mtume anasema man tazawaja faqad hafidha shatra dinihi, mtu ambaye anapooa amehifadhi nusu ya dini yake. Katika mambo muhimu duniani, la kwanza kulihifadhi, kabla hujahifadhi nafsi yako, kabla hujahifadhi mali yako, uhifadhi dini. Kwa hiyo anasema mtu ambaye atakayeoa amehifadhi nusu ya dini yake, falyattaqillaha fi shatr al-akhar, amche Allah katika nusu nyingine. Sio umeoa tu alafu nalala, asubuhi inakupita, dhuhuri inakupita na maasi ya kemkem. Hapana, lengo la kuoa wewe uhifadhi dini yako, na unapozini umeiharibu dini yako, umeidhalilisha dini yako na umeitengua dini yako. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mzinifu anapozini sio muumini. Sasa ukakosa imani, basi wewe umekosa kalima la ilaha illa Allah. Kwa hiyo sasa unapooa ndugu yangu, basi kwa hutuba hii ndio lengo la hutuba ni kuelezeana, ujue kabisa umejikinga na swala zima la ndoa, na kingio lako ni ndoa yako wewe. Tunakushauri tu, utakapoona vizuri unapita, anasa zinapita, rejea kwa mke wako. Kila alicho nacho yule mwanamke, kama ana titi na mke wako analo, kama ana sehemu nzuri ile shamba, basi na mke wako analo. Narejea haraka, unamaliza matamanio yangu, siwezi kwenda nje ya ndoa. Hiyo ni ushauri wa Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na isiyokuwa na utani kabisa. Anasema Anikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ndoa ni sunna yake Mtume, na atakaye dharau ndoa akaanza kuipa muda muda wakati anaendelea kuzini, basi haiko pamoja na Nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anikahu sunnati anbiya, ndoa ndio mwenendo maisha ya mitume wote, af'al atqiya, na ndio matendo ya cha Mungu, na kuoa ni ucha Mungu, washinaru wasfiya, na ndio alama ya watu wema. Mtu mwema anajali ndoa kuliko ni zina. Basi tuna haja kwa maasi tunayofanya kila siku, tuseme nastaghfirullah, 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 nastaghfirullah min tarki sala wa tahawun fiha min dhulm ibad. Astaghfirullah alazim li wa lakum, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Awami ash-shari'a tasaddaqana ash-shari'a barra'ana min kulli din khalifu din al-islam. Astaghfirullah alazim li wa lakum jami'al muslimin ajma'in. Naam. Alana uzawijuka bima amara Allah bihi, amrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi imepewa na shekhe katika baraza la mashekhe wilaya, Shekhe Hija, ndio shekhe wa kata hii. Mimi ni mmoja katika wajumbe wake, lakini kwa maradhi alionayo sauti imebanabana, basi akaona anipe jukumu hili kwa sababu tuko katika kumsaidia mmoja katika wajumbe, basi nimechukua fursa hii, usishangae bwana. Uzawijuka kama amara Allahu bihi al-imsaku bil ma'ruf wa tasrih bil ihsan. Hapa ndio ndoa na kuozesha kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, uishi naye kwa wema, na ikibidi kuachana uachane naye kwa wema. Bwana Juma Shamba, sio jina lako Juma Shamba, sema naam.
Naam,
Mimi Sheikh Said Isa nakuozesha, ninakuozesha Farida Fadhila binti Hashim kwa mahari iliyokubaliana mbele ya mashahidi kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa ninakuhusia tu ishi naye kwa wema kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume, na itakapobidi kuachana kwa ruhusa aliyoruhusu Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa kujitakia takia tu, basi mwachane naye kwa wema. Je, umekubali kumwoa Fadhila binti Hashim?
nimekubali kumwoa binti
Muoa Fadhila binti Hashim
Fadhila binti Hashim kwa mahali tuliyokubaliana na mashahidi, mbele ya mashahidi.
mahali tulikubaliana na mashahidi, mbele ya mashahidi, na ahidi utaishi naye kwa wema, ikibidi kuachana utaachana naye kwa wema.
Naahidi nitaishi naye kwa wema, na ikibidi kuachana nitaachana kwa wema.
Juma Shamba,